Na ya kuzungumza, lakini nawapa onyo wale kina dada poa ambao walohama huku Nungwi Banda Kuu wakaenda huku Nungwi Kiungani, wanaita chimbo jipya. Juzi usiku tulienda, lakini tuliwakosa. Kwa hivyo tunawapa onyo, hilo ni la kwanza. Swala la pili, swala la bichi, kwa sababu sasa hivi bichi kuna watu wengi na hakuna utaratibu maalum. Kwa hivyo wale bichi boy ambao sio rasmi wajiandae, kuna kazi inaendelea. Sina mengi ya kuzungumza, na washukuru zaidi polisi jamii wa sheria zote mbili, Nungwi Kiungani na Nungwi Banda Kuu, wao ndio wenye msaada mkubwa wa kufanya hili zoezi. Kwa hivyo asante sana kwa kusikiliza.
Onyo madada poa. Huwa wapo hapo wanajinadi kabisa, tutapita nyumba moja hadi nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu wa alihi wa sahbihi wasallam. Mheshimiwa Sheha, Shehia Banda Kuu, Sheha wa Shehia ya Kiungani, wazee wetu wa mitaa yote ya Nungwi, kiongozi wetu wa ulinzi shirikishi au uongozi ulinzi jamii, ndugu zangu, wazee wangu, jambo la mwanzo naomba tuchukue nafasi hii kumshukuru Mola Muumba alituwezesha muda huu na wakati huu tukaitana na tulofika, tusemeni alhamdulillah, na wasokuwa wamefika basi tuwaombee dua na wao wafike, au maelezo yetu yawafike. Tumsalie na kumtakia rehma kiongozi wa umma Muhammad bin Abdillahi Rasulullah. Mheshimiwa Sheha au masheha na kiongozi kutoka jeshi la polisi, kwa maana ya pekee kabisa na kwa niaba ya wazee na walimu wa vyuo vya Qurani, naomba tuwashukuruni sana kusikia, kukubali na kushauriwa, mkaungana na wazee wa Nungwi kuja kutusikiliza, kwa sababu pasina sisi msingeitwa masheha, na pasina sisi kakaangu wa jeshi la polisi hata mshahara usingekuwa nao, kwa sababu mpaka tubanwe sisi kwenye mapembe ndio upate kula na wewe. Kwa hiyo sehemu ya kufika hapa ni sehemu ya wajibu wako, na mtu anapotekeleza wajibu wake huombewa dua. Tunakuomba katika hayo mapambano ambayo umeanza, tuendelee kwa pamoja, tushauriane kwa pamoja, kwa sababu si kazi rahisi kuishinda pasina ushirikiano wa pamoja, na penye ushirikiano hakuna gumu katika ulimwengu huu tulokuwa nao. Ndugu zangu, huu ni utaratibu wa wazee wetu tangu kule nyuma, ambapo sisi tulikuwa wadogo sana, tukiwaona katika mji wao huu wanatuita, tunakutana, wanatuzungumza juu ya maisha yetu. Kwa hiyo mkutano huu ni wa wazee wa mji.
Na mahali wazee huwa wanalaumiwa, lakini kulaumiwa kwao huwa kunatokana na huyo mtu aliolaumu. Wakati mwingine hata hao wazee hawajui. Tunaandika kwenye magrupu yetu, naona mimi kule, ndugu zangu wa Jicho la Nungwi mpo, wakati mwingine huwa tunaandika kwenye Jicho la Nungwi, lakini tunayoandika kana kwamba hao wazee hatuwajui au hatujui kinachotokea Nungwi na juhudi za wazee. Unapokuwa na kiongozi ambaye kila baada ya muda anakuita kukuambia na kusikiliza, huyo ni kiongozi, hata kama lile analosimamia lina ugumu katika utatuzi wake. Kwa hiyo tuwashukuru hawa wazee hawa, kwa sababu wao kila baada ya muda wanatuita kutunasihi na kutuelekeza namna ambayo ni bora ya kuishi katika maisha yetu, katika mji wetu. Mara ya mwisho tulikutana hapa, kama sio mwezi wa Disemba basi ni mwezi wa Novemba, kwa mkutano huu huu wa wazee, wakatuelekeza, wakatuasa. Sasa unapotoka sasa ukaanza kusema mimi wazee siwafahamu wanachokifanya, hata na mimi nakuwa sifahamu kama wazee unawajua, kwa sababu wazee hawa wametuita, na bahati kwa utamaduni wao, wale yale maneno yanayosemwa wao hawayashughulishi tena. Wametuita na leo, na utamaduni huu nikwambieni, tutaurithi na tutauendeleza muda wa uhai wetu wa kuitana, kuelekezana na kufahamishana kupitia wazee, kupitia walimu wa vyuo vya Qurani. Tutawashauri masheha wetu, tutazishauri jumuiya, ili utaratibu huu mwema tulioukuta kwa wazee wetu uendelee kuwepo katika mji wetu, kwa sababu unatupa nafasi ya kutafakari maisha yetu, ya watoto wetu, ya mji wetu na tuendako. Na nipende kuwaambia, tutakapoenda kituo chengine cha maisha, kwa sababu la tunaondoka, halina mjadala. Kituo hiki tunaondoka, muda mfupi ujao tunaondoka. Kile kituo tunachoenda mpaka kile cha mwisho cha kumfikia Mungu, Mungu hatatotuuliza kabisa. Makahaba wangapi waliacha ukahaba? Hilo swala hatuulizi Mungu, lakini Mungu atatuuliza, walipokuja makahaba mlichukua juhudi na kuwakimbiza wasikae? Tutaambia Mungu tulifanya, lakini kuongoa ni kazi yako wewe Mungu, lakini sisi tulifanya. Kwa hiyo wazee wataendelea kuwa na mikutano ya nasaha na tutairithi, na tumeshairithi kwa sababu wazee wetu wamekwisha kutangulia, na wala hatutoiacha kazi hii ya kuitana kuja kufahamishana, kwa sababu ndiyo jema tuliloliona kwa wazazi wetu. Wataongoka, wataacha pombe, wataacha ukahaba. Si kazi yetu, si kazi ya wazazi wetu. Kazi ya wazazi wetu kuchukua juhudi kusema pombe mbaya, ukahaba mbaya, ulevi mbaya, na tunawakataza msifungue baa zaidi ya hizo na hizo mzipunguze. Sasa nasema hivyo kwa sababu hatutaulizwa kwamba wangapi walikubali na wangapi walikataa, kwa sababu mimi ninavyojua katika kituo cha mwisho nabiyun atakuja mtume, kapata mtu mmoja tu ayemfuata. Atakuja Mtume na watu 10, mtume mwingine na watu 50, na mtume mwingine kama mnavyoona miaka 50 kasoro 1000 kasoro 50 ya Nuhu anakuja na watu wachache mno. Kwa hiyo Mungu haendi kuangalia umepata wakakufuata. Mungu anakwenda kuangalia ulifanya kazi tulokutuma ya kuwaambia. Kwa hiyo vijana niwaambie, kwa kwetu tunao wazee na tunawaheshimu na tunatambua mchango wao mkubwa wanaofanya katika mji wetu wa Nungwi. Miaka 5 iliyopita nyuma, 2010, 2015 ndio mwaka wa mwanzo katika historia ya mji wetu kupata tone la maji kwa kipindi chote. Tone lile la maji kuwa endelevu mpaka miaka ile ikamalizika ni juhudi kubwa zilizofanywa na wazee kupitia sehemu ya fedha zinazopatikana pale Pwani, na juhudi zinazoendelea sasa za kuyatafuta maji. Wazee hawa wamekuwa na mchango mkubwa. Ni vyema ukasema hufahamu kuliko kuanza kutoa maneno ya shutuma na kuwashutumu kwa usilolijua. Wengine tumethubutu kufikiria wazee kwenda kuwashtaki. Nisilaumu kuwachukua wazee hawa ukaenda kuwashtaki, lakini usilolijua uliza. Kwa hiyo niwaombe vijana wasiofahamu, wazee hawa wapo, usilolijua njoo waulize, njoo uone baadhi ya juhudi wanazozifanya, halafu uzithamini hizo, uziendeleze hizo. Na kwa pale ambapo hawafanyi vizuri, muda unakuja nyinyi vijana ndio mtakuwa viongozi na wazee wa hizo shughuli zao. Mtarekebisha yaliyokuwa hayaendi vizuri na mtadumisha yaliyokuwa yanaenda vizuri. Huo ndio utaratibu na ustaarabu. Huwezi kwenda kumvua baba yako nguo eti kwa sababu hatendi vizuri. Unamstiri na wala